Mtazamaji, karibu katika makala maalum inayomulika mabadiliko ya tabia nchi na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu yanayohatarisha maisha ya bayoanuai hasa katika kilimo cha matunda na mboga mboga. Bayoanuai ni aina mbalimbali za viumbe hai wanaoishi duniani. Viumbe hawa hujumuisha wanyama, mimea na wadudu. Viumbe hawa hufanya kazi kwa pamoja kufanya mfumo wa maisha, yaani ikolojia, kuwa katika hali ya usawa, yaani maisha ya kila kiumbe kutegemea uwepo wa kiumbe kingine. Mathalan, mimea kama vile mahindi hutegemea wadudu kama nyuki na vipepeo katika uchavushaji. Hali kadhalika wadudu kama nyuki hutegemea maua kama malighafi ya kutengeneza asali. Maisha ni kutegemeana. Mabadiliko ya tabia nchi kama ukame na mafuriko yanatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kupotea kwa baadhi ya bayoanuai. Aidha, ongezeko la wadudu waharibifu wa mazao linatajwa kama moja ya matokeo dhahiri ya mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa Tanzania wanajihusisha na kilimo, iwe kilimo kwa ajili ya chakula au kile cha mazao ya biashara, hivyo kufanya nafasi ya kilimo katika taifa hili kuwa kubwa na ya kuangaliwa kwa jicho la tatu. Nchini Tanzania, kilimo cha mboga mboga na matunda kimekuwa kikikua kwa kasi katika siku za hivi karibuni. Mathalan, kilimo cha nyanya, matikiti, maparachichi, pilipili, viazi mviringo, vitunguu, maembe, machungwa, hivi sio vitu vigeni hata kidogo. Hii ni kutokana na hamasa ambayo wananchi wengi na hasa vijana wameipata kujihusisha na kilimo hiki ili kujinasua katika wimbi la umaskini. Pamoja na hamasa hii ya kilimo, wakulima wamekuwa wakikumbana na changamoto za wadudu waharibifu. Mathalani, katika zao la nyanya, mdudu Tuta absoluta maarufu kama kantangaze amekuwa pasua kichwa sana, suala linalowafanya baadhi ya wakulima kutumia kiwango kikubwa cha viuatilifu pasipo kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa kilimo, hali inayotishia usalama wa bayoanuai. Katika kijiji cha Kipera kilichopo takriban kilomita 25 kutoka Morogoro mjini, tunakutana na wakulima wa nyanya ambao wanaeleza uzoefu wao katika kilimo na matumizi ya viuatilifu.
Kwa majina naitwa Tabia Omari, kazi yangu ni mkulima. Ni mkulima, nalima kama hivi nyanya, mpunga, mahindi. Changamoto kwenye ukulima wa nyanya ni nyingi, hasa kwenye pembejeo. Ukiweka mbegu kwenye kitaru, yani ukishaanza kutengeneza shamba kama hivi, toka unaanza ni dawa. Ni dawa mpaka unakuja kuvuna. Sasa hivi kilichotokea mnyauko haunaga dawa. Manake kantangaze dawa zipo, utaenda dukani, lakini ndo kwa kila wiki inatakiwa ununue. Haya, au chora dawa zipo, inatakiwa kila wiki uje upige. Kwa mfano kuna tobozi kila wiki, ukungu, kutu kila wiki. Lakini mnyauko hautibiki. Manake ikianza shamba linakwisha. Kwa mfano hili hapa. Umeona haya majani yalivyofanya? Hii ni kutu, lakini yeye naye anakuja design hii. Alafu hii ni kutu, lakini hii ni chora. Kwa hiyo hata huyu chora anafanana na kantangaze. Yaani unaona jani liko hivi, kumbe yeye yupo hapa, ukichana hivi kadude aka ukichana hivi anatoka humu ndani. Yupo mdudu tu mdogo, ni mdogo lakini ana mkono, ana mdomo mkali, tena mkali. Anakula haya majani. Yakisha, kwa mfano wewe utakuwa huna uwezo labda wa kumpiga, bado unazunguka, jamani dawa mwezenu dawa. Kwa mwisho wa siku unakuja kukuta amemaliza majani, anaingia kwenye matunda. Akishaingia kwenye tunda, kiukweli shamba huwezi kwanza kumtoa. Kantangaze akishaingia huwezi kumtoa. Yaani akiingia tu kwenye tunda, kwenye jani unaweza ukapambana. Ukinunua lile dude la Snow Tiger lita moja inauzwa 60,000, wakati mwingine mpaka laki.
Ukishanunua ile unachanganya na dawa zingine, unakuja unampulizia. Unaweza ukapiga labda kila baada ya siku 3, yule mdudu anatoka. Lakini akishaingia kwenye tunda, manake yuko ndani, hawezi kutoka. Unakuta pale ndio basi ulitumia gharama, kama amekuja kwenye matunda, manake gharama nyingi ulishatumia, shamba linakushinda.
Mimi naitwa Rajabu Hassani Ali Ali, ila almaarufu watu wamezoea kwa kijiji chetu kuniita Rajabu wa Biti Omari. Mimi ni mkulima wa hapa, nimeanza ni mkulima wa nyanya, mahindi na mboga mboga zingine na mpunga. Ila nimeanza kulima kilimo cha nyanya, mpunga na nini kuanzia mwaka 98. Kwa na utaalamu wa zaidi ya miaka 20 na mabadiliko ya tabia nchi kwa kweli yameathiri vikubwa sana kwa sasa hivi. Sana sana, kwa sababu sasa hivi kuna maradhi mengi sana hususani kwenye mazao, tofauti na hapo mwanzo. Hapo mwanzo mimi kama mimi nyanya nilikuwa nalima hapo katikati kuanzia mwaka 2000, tuchukulie nimeanza kulima mwaka 98. Kwa mpaka mwaka 2005 na 6 na 7 kweli kilimo ilikuwa na tija. Ukilima ukaenda shamba kweli mafanikio unayaona. Lakini sasa hivi hapa imekuwa changamoto kubwa. Sasa hivi unaweza kulima, unacho msingi unaotumia mkubwa, kipato kinakuwa kidogo, kwa sababu kulingana na hii masuala madawa yapo juu, mbolea zipo juu, umeona? Mashamba, ukodishaji wa mashamba upo juu, unaona? Kwa na sasa hivi na mabadiliko ya tabia nchi, tuchukulie kwamba jua linakuwa kwa kipindi kikuli kirefu. Kwa sasa hivi inatubidi kulima sasa, tulime kilimo kidogo kwa uchache ili tupate. Ila tukilima mashamba kama tunavyolima za zamani eka 5, 6, 7 inatukosti kwa sababu sasa hivi kidogo hali ya hewa imebadilika.
Naitwa Doris Joseph Sheka. Mimi najishughulisha na kilimo, ulimaji wa mboga mboga, mahindi na mpunga. Matumizi ya dawa yamekuwa makubwa kwa sababu magonjwa yameongezeka. Tulipokuwa tunalima miaka ya 2010 huko na sasa hivi ni tofauti. Kuna magonjwa mapya, kwa mfano huyu mdudu anamuita kantangaze. Huyu ndo amekuwa hatari sana kwetu. Na ugonjwa mwingine wa mnyauko, huu nao umejitokeza, umekuwa mpya. Kwa hiyo kuna magonjwa yaliyoongezeka, kwa sababu ndani ya miezi 3 ndo utaanza kuivuna nyanya rasmi, kuanza kuipeleka sasa sokoni. Kwa hiyo kila wiki utakuwa unapiga, yani unaanzia kwenye kitalu mpaka unapoifikisha shambani. Sasa kila wiki unapiga. Mara nyingi huwa tunapata ushauri dukani kule. Tunaenda dukani kwa muuzaji tukimwamini kwamba ni professional. Tukifika pale unamwambia shambani kwangu kuna kantangaze, naomba kujua dawa ya kantangaze, basi anakuelekeza. Unaelekezwa na vipimo, au kama unajua kuzisoma mwenyewe unazisoma, unajua kwamba nikapige vipi. Lakini changamoto iliyokuwa kubwa, kwa sababu wote tunategemeana, wakulima wengi ni wa tuseme elimu yetu au elimu yao ni ndogo. Kwa hiyo wengi wameishia darasa la 7. Kuna muda mwingine wanatuletea dawa huku zimeandikwa Kiingereza tu. Kama mkulima hajui kusoma, yeye akishakuja akimwambia kachukue dawa fulani, akimwandikia, anaenda nayo dukani, karatasi yake ataonyesha, atamwelekeza vipimo, atakuja atapiga.
Mawakala wa pembejeo za kilimo nchini ndiyo haswa mashuhuda wa pilikapilika za wakulima katika jitihada za kukabiliana na wadudu waharibifu. Vitalis Fabian anasema wakulima wengi wamekuwa wakinunua dawa na kuzitumia kinyume na maelezo, suala ambalo linahatarisha afya zao pamoja na viumbe wengine.
Matumizi ni makubwa na matumizi yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano katika nyanja yetu ya mkoa wa Morogoro, kazi kubwa ni kilimo. Kwa hiyo wakulima kila siku wanalima, iwe bustani, yasiyo mazao ya bustani wanalima. Kwa hiyo mahitaji ya dawa ni makubwa. Mahitaji ya dawa ni makubwa kwa sababu wakulima pia ni wengi. Sababu kubwa inayosababisha madawa kushindwa kufanya kazi ni mkulima kutozingatia vipimo sahihi vya dawa. Unaona? Mara nyingi wakulima wanakuja hapa na majibu yao ya ajabu. Mkulima anaweza kukuambia amepiga dawa shambani kwa kutumia dawa ya kuogesha mifugo.
Sasa ukiangalia ile matumizi na kiambata kilicho kwenye dawa hii, na kila mdudu ana dawa yake ambayo imetengenezwa kulingana na namna ya kuweza kukabiliana na yule mdudu. Kwa unapochukua mpaka dawa kuogesha mifugo unaenda kupiga shambani kwamba unazuia ugonjwa fulani, mimi naona sio sahihi. Kwa hiyo wakulima walio wengi wanashindwa kupata matokeo yaliyo bora kwa sababu kwanza kutokujua dawa sahihi. Kwa sababu mimi nauza, mkulima anatoka huko anakuja hapa ananiambia naomba Profecron kwa mfano. Ukiangalia Profecron, ukijaribu kuingia kwa undani zaidi kumdadisi huyu mkulima Profecron matumizi yake ni nini kule anakoenda, unakuta ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa wakulima walio wengi wanashindwa kupata dawa sahihi ili iweze kuwasaidia kulingana na kutokupata dawa sahihi, na anashindwa kupata dawa iliyo sahihi kwa sababu mkulima anakuja akiwa na dawa yake tayari anayo kichwani. Mkulima unamwambia vipimo vya dawa kwamba dawa hii matumizi yake piga mils 30 kwa lita 20 za maji. Mara ya kwanza mkulima anaweza akapiga mils 20, lakini akigeuka nyuma kaona shamba ni kubwa na dawa inaisha, mkulima wengine wanaongeza maji ili itoshe eneo, ikave eneo. Kufanya vile ni kupunguza nguvu za nini, za dawa kwenye vipimo vyake. Kwa hiyo umakini wa wakulima, kukosa umakini wa baadhi ya wakulima, siwezi nikasema ni wote. Wapo wakulima ambao kweli wanapofika dukani anakuambia tatizo, bwana, mimi shambani kwangu nasumbuliwa na 1, 2, 3, nitumie dawa gani? Wapo wa namna hiyo. Lakini kuna wakulima walio wengi, wengi wao wanakuja na dawa, wengine wanakuja kabisa na kopo, nataka dawa kama hii.
Wakati baadhi ya wakulima wakiwa hawajui matumizi sahihi ya viuatilifu, Tume ya Kudhibiti Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini TPHPA ndiyo inabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha wananchi wanakuwa salama dhidi ya viuatilifu hivi. Bwana Rafael Mwezi ni afisa katika ofisi ya usajili wa viuatilifu, anasema jukumu lao limekuwa ni kutoa elimu kwa umma na kuhakikisha wanafuatilia ubora wa viuatilifu vyote vinavyoingia nchini.
Kwa majina naitwa Rafael Mwezi, ni afisa kutoka ofisi ya msajili wa viuatilifu. Ofisi hii iko chini ya mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, inatekeleza majukumu yake kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2020, ambako kazi kubwa ya mamlaka kupitia ofisi hii ni kusajili viuatilifu kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kilimo. Matumizi ya viuatilifu kwa ujumla katika nchi yetu yamekuwa yakiongezeka kila mwaka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wadudu wanaongezeka, uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo kama kilimo kinaongezeka na uzalishaji unaongezeka, mahitaji ya viuatilifu pia yanaongezeka. Na katika kuongezeka huku kunategemea na mazao ambayo watu wanalima na mgawanyiko wa kanda za kilimo katika nchi yetu. Tuna kanda za nyanda za juu kusini, kanda za nyanda za juu kaskazini, kanda ya kati, kanda mashariki na kanda ya kusini. Kwa hiyo mahitaji makubwa zaidi katika mamlaka tunaona yanaelekezwa katika nyanda za juu kusini, katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe pamoja na Njombe inaongoza sana kwa mahitaji makubwa ya viuatilifu kutokana na uzalishaji wa kanda hii kuongezeka. Ziko changamoto ambazo kama mamlaka tunakutana nazo katika kudhibiti viuatilifu hivi ambavyo vingine vinaingia nchini kwa njia za magendo. Changamoto hizi ni uingizaji wa viuatilifu kwa njia za panya. Unajua nchi yetu ina mipaka mingi, kwa hiyo baadhi ya watu wanaofanya biashara sio waaminifu, wanaingiza kwa njia za panya. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini pia viuatilifu ambavyo havijakidhi vigezo au viwango au viuatilifu bandia vikiingia nchini vinakuwa vinaweza vikasababisha uzalishaji wa kilimo ukashuka kwa sababu havina tija kwenye kilimo. Kwa hiyo watu wanapata madhara ya kiuchumi. Lakini pia vikiingia kwa njia ya panya au kwa njia bandia, hatujui kipi ambacho kipo kwenye kile kiuatilifu. Kwa hiyo unakuta kinakaathiri labda mazingira yetu. Lakini pia kinaweza kikaathiri mwanadamu endapo kama kitakuwa kina sumu hatarishi ambayo sisi hatujathibitisha, Ithibitisha kutumika hapa nchini.
Ingawa elimu imekuwa ikitolewa na namna bora ya matumizi ya viuatilifu, bado baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu ubora wa viuatilifu wanavyovitumia. Je, mamlaka ya viuatilifu nchini inafanya nini kuhakikisha viuatilifu vinavyotumika vinakidhi viwango na kulinda afya za watumiaji?
Tumekuwa tukifanya kazi za kudhibiti uingizaji wa viuatilifu nchini, kuhakikisha kwamba viuatilifu vinavyoingia nchini vinakidhi vigezo au vinakuwa vina viwango ambavyo vinastahili. Kwa hiyo vikishasajiliwa, kwanza tunavifanyia utafiti wa kimajaribio kuona kwamba vinakidhi vigezo. Baada ya hapo tunafanya ufuatiliaji pia, kitaalamu tunasema post surveillance, huko ambako vinakouzwa. Tunachukua sampuli pia kujihakikisha kwamba je, vile vilivyoingia na hivi ambavyo vinauzwa huko, je, vina ubora sawa? Kwa hiyo ufuatiliaji kwa kupima sampuli na kuhakikisha watu wanafuata vigezo, hii yote ni kudhibiti wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanaingiza viuatilifu ambavyo vimekidhi vigezo na viwango katika nchi yetu.
Waswahili husema mwamba ngoma huvutia kwake. Wakati wananchi wakijitahidi kutafuta viuatilifu bora kwa ajili ya mazao yao, watafiti katika chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA wanasema matumizi ya viuatilifu kama yasipofanyika kwa umakini huweza kuhatarisha usalama wa bayoanuai.
Kwanza, bayoanuai tunasema ni rasilimali za kibiolojia zinazopatikana kwenye uso wa dunia. Hizo zinahusisha mimea, wanyama, sisi binadamu, wadudu, vimelea kwa mfano bakteria, fungus, virus, lakini pia ardhi, maji pamoja na anga hewa. Viuatilifu hivi vingi huwa tunaweza kusema kwamba vinakuwa na non target, vinaweza vikaathiri non target organism. Wewe kile kiuatilifu kwa mfano kimetengenezwa kwa ajili ya kuua tuta au kwa wakulima wanaita kantangazi, lakini pia vinaweza vikaathiri wale wadudu rafiki, kwa mfano nyuki, vipepeo ambao kazi yao ni kuchavusha yale mazao. Lakini viuatilifu hivi vinaweza vikaenda kwenye vyanzo vya maji, na hivyo vyanzo vya maji mtu anaweza akachukua yale maji akanywa vikamwathiri. Lakini pia kwenye udongo pia kuna wadudu ambao ni rafiki. Umepiga dawa kuua tuta, lakini pia chini ya ardhi kuna wadudu wengine ambao ni rafiki wa kazi yao sana sana, wengi kwa mfano ni kurutubisha udongo ambao huo udongo unatumika kuzalisha kwa ajili ya mazao mbalimbali. Kwa hiyo viuatilifu vina athiri sana bayoanuai kwa sababu inapunguza au inaua wadudu wengine ambao hawajakusudiwa. Tafiti mbalimbali zimefanyika duniani na zinaonyesha kwamba kwa ujumla bayoanuai ya wanyama, ndege, samaki na kadhalika imepungua kwa 69%. Kwa hiyo unaona kwamba na hiyo ni takwimu ya kutoka mwaka 1970 na hadi mwaka 2020. Kwa hiyo unaona, je, ndani miaka 50 ijayo itakuwaje kama hatujachukua njia mahususi za kunusuru bayoanuai yetu. Na hizo njia ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii kwamba kuwe na matumizi sahihi ya viuatilifu. Kuna njia nyingine tunaita kwa kitaalamu tunaita integrated pest management, yani ni matumizi ya njia husishi ili kupunguza idadi ya wadudu shambani. Tunatakiwa tuweke mashamba yetu katika hali ya usafi. Kwenye muda wa kupalilia palilia kutokana na mtaalamu amekwambiaje. Kama kuna muda wa kupunguza matawi na majani, yani pruning, fanya hivyo, kwa sababu tunajua ukiacha majani haya huwezi jua inaweza ikawa ni maskani ya wadudu. Hiyo ni moja. Lakini pili, kuna mitego. Lakini pia Tunaweza tukatumia njia hizo hizo za kuchukua kemikali ambazo zinatumika sana sana kwa hawa wadudu wanapofanya uzaliano, tukazichukua zile kemikali tukaongeza dozi, kwa kitaalamu tunaita mating disruption. Hizi zinavuruga ule uwezo wa dume kulitafuta jike. Kwa hiyo unavuruga kabisa mawasiliano ya jike na dume. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo pia tutakuwa tumeweza kupunguza idadi ya hawa wadudu katika mazao.
Watafiti wamekuwa wakinyoshewa kidole kwamba tafiti zao nyingi wanazozifanya, ingawa zenye majibu mazuri, bado zimekuwa zikiishia katika makabati, huku jamii ambayo ni wanufaika wakubwa wakiachwa katika njia panda. Dr. Martin anawataka wananchi kuamini tafiti zao ili kuleta tija katika uzalishaji.
Mkulima akitumia hizi njia mbadala tofauti au akapunguza kiwango cha viuatilifu, kwanza atamlinda mlaji, kwa sababu tunajua viuatilifu vinaacha mabaki kwenye yale mazao, lakini pia atakuwa amelinda viumbe hai wengine ambao sio kusudio hasa la wale viuatilifu. Tutakuwa tumetunza bayoanuai. Kwa hiyo mimi naomba wakulima waweze kuamini tafiti zetu na wasiwe wavivu kuwatembelea hawa maafisa kilimo, kwa sababu sisi tukifanya tafiti tuna hawa maafisa kilimo wengi wanapata hiyo habari. Kwa hiyo wawatumie, na pia maafisa kilimo hawa wanaoshughulika na kilimo kule mashambani ni kwamba wasiwe wavivu kupeleka teknolojia mpya. Kwa hiyo kama tulivyosema katika kutafuta njia za kupunguza viuatilifu ambavyo vinatumiwa kwa matumizi yasiyo sahihi, watafiti wamekuja na njia mbadala nyingi tu, ikiwemo utengenezaji wa mitego hii. Na hii mitego hii inakamata nzi waharibifu ambao wanashambulia matunda, maembe, matikiti, matango, machungwa, aina tofauti tofauti. Na hii mitego huwa pia imekuwa ina design tofauti tofauti. Moja ya design ni kama hii. Unaona huku ina matundu, haya matundu ni ya mdudu kuingia. Na mara nyingi hapa juu tunaweka chambo au lua au attractant ambayo itamvutia yule mdudu hapa. Kwa hiyo chambo au lua ina kivutia kinaweza kikavuta spishi fulani ya wadudu wakaingia humu. Na hivi vivutia wadudu vinaweza vikawa labda anahisi kwamba kuna jike humu ndani. Kwa hiyo anavutiwa kuja kukutana na jike. Kwa hiyo kumbe hii kemikali tuliweka humu ni tumeitengeneza tu maabara. Sio jike. Kwa hiyo akija anakuta kwamba jike halipo, lakini tayari atakuwa ameathirika na hii kiuatilifu ambacho kiko hapa chini. Kwa hiyo hii ni moja ya njia ambayo ni mbadala. Unaweza ukaziweka hizi shambani zikakusaidia kupunguza idadi ya wadudu. Na hizi pia zina matumizi mawili tuseme. Unaweza ukaa, tunasema monitoring. Ukaa unaangalia tu, je, kuna wadudu shambani kwangu, ukaweka hizi. Je, hao wadudu ni spishi gani? Ukaweka chache tu ili kujua spishi gani au wadudu gani wako kwenye hilo shamba. Hiyo matumizi ya kwanza. Lakini matumizi ya pili, kama wadudu wako wengi, unaweka hii mitego mingi mingi kwa sababu yenyewe inaua.
Wakati dunia inahimiza utunzaji wa mazingira, tafiti zinaonyesha Tanzania ina zaidi ya bayoanuai zaidi ya 55,000, ingawa baadhi yao wapo hatarini kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu kama kilimo na matumizi ya viuatilifu visivyo rafiki. Hivyo ni jukumu la wakulima kutafuta njia mbadala za kudhibiti wadudu waharibifu ili kupunguza matumizi makubwa ya viuatilifu vinavyoweza kuathiri ustawi wa bayoanuai. Mtazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa makala haya Ya utunzaji wa bayoanuai. Ni kusihi kuendelea kuwa balozi mzuri wa mazingira ili tuweze kufaidi uzuri ambao Mungu ametupatia.